Nyama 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 nyama, sherehe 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 sheria sherehe sheria. Kwa leo naona inatosha. Kila mtu arudi nyumbani kwake, tutaitana siku nyingine.
Bombo clat. Washaniacha tayari hao.
Mungu wangu. Nimefikaje hapa?
Haya, nieleze, mbona ukuja kienyeji? Hata sikuelewi mimi.
Mara ya kwanza, mara ya pili nilizolo swali.
Eh?
Nakumbuka kule Kilingeni juzi.
Eh, eh.
Nilikuja hivyo hivyo kwa miguu mkaniuliza hivyo hivyo. Na jibu langu lilikuwa sikuwa na nguvu za kichaa, sikuwa na nguvu za kichaa.
Eh. Eh.
Ndio maana mimi nimekuja hivi hivi tena kwa mara ya pili.
Eh.
Nikiwa nyumbani
Mm.
ilikuwa kuna issue nafuatilia mimi.
Mhm.
Ndio maana nikachelewa pale Kilingeni.
Issue gani hiyo?
Maana nilikuwa najua naweza fanya harakati zangu, nikifanya nishafika tayari Kilingeni.
Eh. Eh. Mm.
Lakini nilipofika zile mida yake sasa nataka kuja kule Kilingeni sasa.
Mm.
Najaribu kupotea lakini nikashindikana sasa.
Mm.
Mimi ikabidi nije kwa miguu, Ndio nikachelewa sasa.
Mm. Ndo ukachelewa sasa.
Kwa sababu sikuwa na zile nguvu za kichawi kwa zinilete huko.
Mm. Uja haraka.
Sasa hivi mimi hata mwenyewe siwezi elewa zimeenda wapi kabisa.
Zilienda wapi? Eh.
Hilo swala hapa nikuulize wewe, maana wewe ndo mkubwa.
Sasa mimi hata nitakusaidiaje? Ukiwa wewe mwenyewe hata hujui kule zile nguvu kule zimeenda. Siku hizi tangu ushikana na marafiki zako wawili, basi nyote hamna nguvu na mtakaa hivyo hivyo, kwa sababu siku hizi hamna akili kabisa. Hamna.
Mimi juzi juzi nikichelewa kule, kuna kitu nilikuwa nashughulikia.
Eh? Kama kipi?
Pisikali kama kawaida yetu.
Ah, si unaona sasa? Nyinyi kazi yenu ni kushughulikia pisikali, mnasahau kama kule mkubwa ana mkutano.
Sasa basi mkubwa, hapa itabidi tufanye hivi.
Eh.
Mimi siwezi kuwa mchawi bila nguvu za kichawi.
Mm.
Sona, hapa mambo ni mawili.
Mm. Mhm.
Mnirudishie nguvu zangu za kichawi ama mtoe kabisa uchawini.
Mm.
Nakwaje?
Shwari kaka, mambo right?
Shwari kabisa.
Mwanangu Azare, uko mtaani kweli mwanangu?
Ah, ndo mimi sasa. Ah, mtaani niko.
Ah, uonekani long time.
Ah, mchakato
Chukua kwa pili, ya tatu. Nakubali sana tu.
sana sana.
Mambo right?
Poa, alafu wanatengeneza bidhaa au si?
Shwari. Sasa tena lazima. Tulituachia hivi bado tuko hivi hivi sisi.
Eh, ambie kitai asemaje?
Tafuli mazee.
Ah.
Sana tengeza tengeza sana alafu.
Wana wako wapi?
Ah, wana siwajua mpaka mida yake, sio ile mida yetu tena tayari.
Si ndio?
Basi ndio hiyo. Alafu cheki umekuja nitakubungia story fulani ile mwanangu, songea hivi story mwanangu, au sio?
Stori gani hiyo?
Mwanangu vipi?
Wapiga ma design ama?
Ah, hiyo niliacha na focus na life sasa hivi.
Kwa hiyo wasema mwanangu nadharau kweli. Kwa hiyo wasema sisi tunapiga vitu tu focus na life sio?
Mbona? Hapana, sio hivyo, lakini sasa sijua life pia nao unafaa kufocus nao.
Au sio?
Ah.
Nakubali mwana, lakini cheki hakuna kupotea sana kitaa naye.
Ah, mbona mimi sipotei kaka? Mimi niko.
Uliamua basi vitu vya
Ngoja kidogo, kuna bibi naona pigiwa hapo. Poa.
mwana wa Zara ameingia kitaa. Sasa jifanya focus na life na wakati tuko soto la mabomu. Lakini leo hii sisi tuna focus na life. Mama wewe, tatulia kuja street utavuta tu, utaregelea tena. Karibu nyumbani kaka, tosiwaze. Si basi ndo chakula chetu ya asubuhi, mchana, jioni. Lakini long time. Huyu lazima yuko feri. Yule ataniondoa tu, lazima niondoe. Hawezi kuondoka hivi hivi.
Oya Dizo.
OG shwari.
Vipi mwana? Basi hapa nimepigiwa simu na madha hapa.
Asema bi mkubwa.
Eh bana, anasema
Tayari si. Basi tena natoa vitu tuseti nini ma.
ah, hiza mwanangu, amenishtua, ameleta mzigo hapo, lazima nikaangalie angalie nini.
Au sio?
Eh.
Waina noma kaka, au sio?
Wajua mambo ya wazazi tena.
Wewe mpitie bi mkubwa, au sio jua? Alafu mimi cheki.
Eh, naja hapa hapa mwanangu, lazima tuongee mawili matatu.
Wewe sio jua tena hapa ni ghetto mwanangu. Sio?
So unajua kaka tubadilishane mawazo.
Sana kaka.
Au mind?
Pole. Mimi najua lazima utaniondoa, lazima utaniondoa hiyo.
Naja round mbili kaka. Au mind?
Nakubali.
Eyo! Wango mtaa washaanza kujulikana. Zare kaleta. Akija akimbie manake tunakambe ni mwanga toka yeye. Wagwa. Iya!
Sawa bana.
Vipi upo?
Mzee nipo, lakini wewe naye. Yaani ugotea mtu kama nini vita.
Nilikuwa nakumisi mwenzio. Mwanangu wakati ndo naja hivi sasa ndo napita pita kama kawaida yangu nikapata zare. Ona, nikaangukia dude hili. Najua washangaa jamaa leo kabadilisha boshori.
Ngoja kidogo.
Tulia mweu.
Tulia naye.
Niokote mimi uvae wewe.
Unajua sisi kwetu
Jamaa kajisawa. Hata kuwa ni boda.
za kuwa ni boda ama pengine ni mtego. Sio unajua wewe una kerere, za kuwa umetegwa wewe.
Kitu OG hicho mwanangu. Mitego na nani wewe? Mitego na nani?
Kitu cha India mwanangu hicho. Made in India.
Umenikumbusha mwanangu jana usiku wakati niko kule jobu sasa ninapiga piga nimemeditate mwenyewe kwenye kona hivi. Mwanangu sina kutana na demu mwanangu. Mweupe usiku wa manane namuuliza we Kelbu uenda wapi usiku huu?
Tulia wewe. Pisikali, pisikali yenyewe.
Pisikali si mweupe.
Basi vitu vyenyewe mwanangu.
Ndo namuuliza uenda wapi usiku huu? Ananiambiaje? Yeye eti namtafuta dadangu. Dadako nani? Eti namtafuta dadangu aitwa Aisha. Aisha mtaani kwetu kuna demu tu Aisha. Mimi kamkutisha wewe muongo. Acha nani nikamwambia nenda zako.
Sasa mwanangu afeli kwa ndo mwanangu sogea tena.
Umtata rojo hatari wewe mwenyewe.
Mazee umenikumbusha mazee cheki.
Yeah.
Leo sijui yani sijui nikuaje yani.
Aha.
Mwanangu ushe kakambia yani umerogwa vile hujarogwa yani umechanganyikiwa changanyikiwa.
Ushabakwa wewe.
Cha kubao kwa mwanangu. Wangapi wanabakwa huko na bado wanaishi fresh.
Umfanywaje? Umfanywaje?
Sikiza, mazee mimi leo mazee.
Aha.
Jana na usiku mimi nilala saa 2 kitandani.
Aha.
Mzee naamka niko mtoni.
Wewe washakukula vipi? Twende zetu.
Tulia, mimi sijaliwa, niko salama kabisa, niko salama. Sasa
Umejiangalia background.
kuna kile kio kile cha front back. Kile nimekeka hicho nikaona kila kitu.
Leo ulikuwa na kibarua Kelbu.
Mzee,